Okay, sasa leo tunafanya pattern ya A major. Watu wengi A wanapenda kuishika hivi na wapo ambao wanapenda kuishika hivi kwa maana ya uzi mmoja mmoja hivi, lakini wapo ambao wanaienda mbali zaidi, badala ya kuikamata A ya kawaida, wao wanakamata A suspended 2. A suspended 2, kidole chako namba 2 hiki unakamata uzi namba 4 na kidole chako namba amini hiki namba 3 kinakamata uzi namba 2. Hizi mbili tu zinatosha kabisa kutengenezea open chord ya A sus 2. Inakuwa inapigwa hivi, huku unapiga nyuzi zote, huachi uzi wowote. Sasa A yeye ana marafiki zake. Marafiki wa A wakubwa wale watatu, tunazungumzia wale marafiki wa karibu wa A. Kuna A mwenyewe, halafu kuna D, halafu kuna E. Huyu ni A. This is A. A sus 2. Sasa ukitoka hapo unaenda kumtafuta D. Huyu hapa ni D ambaye huwaga tunampigaga hivi na kamato namna ile. Lakini wengine wanapenda kumshika hivi, it's okay. Unaweza ukaishika hivi, it's okay. Lakini kuna wengine ambao wanaenda mbali zaidi, wanamkamata hivi hapa na hapa. Ukikamata hivi unatengeneza D suspended 2 chord. This one. I like this chord. It's very nice. It sounds good. It sounds good. It sounds nice. Okay, so A sus 2, then D sus 2, halafu E. Sasa E tunaikamateje? E kidole chako namba 3 kinashika uzi, kidole chako namba 1 hiki kinashika uzi wa 3, kidole namba 2 kinakamata uzi namba 5, kidole namba 3 hiki kinakamata uzi namba 4 this way. Hii hapa ndio kodi yako inaitwa E major chord. This one ni open chord. Ukikamata hivi inasikika hivyo. Kwa hiyo sasa tunatengeneza progression yetu inakuwa hivi. This is A, A sus 2, then we go to D sus 2, then E. Hii inasaidia sana sasa ukiwa unapiga mziki wa gitaa uko peke yako unatamani kupiga na kuimba. You can play and sing at the same times, lakini gitaa linakuwa limejaa vizuri. Welcome, this is Chavala Music Academy. Karibu sana kwa mafunzo ya mziki. Thank you.